Nimekuja kuzindua kiwanda cha Elia Foods ambako kiko pale kinazalisha nyama kuuza ndani ya nchi na kusafirisha nje ya nchi. Lakini pia mradi huu wa maji. Ndugu zangu, kabla sijaingia kwa marefu kwenye hii miradi, niwapongeze kwa kuendelea kudumisha amani na utulivu kwenye maeneo yenu na kuwezesha sasa shughuli za maendeleo na shughuli zenu wananchi ziendelee bila shida. Nawapongeza sana wana Longido. Ndugu zangu, kama nilivyosema, nimekuja kufanya kazi na kazi ya kwanza niliyoifanya ni kuzindua kiwanda cha Elia Foods chenye biashara ya nyama, kiwanda chenye thamani ya bilioni 17 zimelala pale hapa Longido. Tumekwenda kukizindua, lakini pia tumesikiliza changamoto za kiwanda kile. Changamoto ya kwanza ni upungufu wa mali ghafi. Ng'ombe, mbuzi, kondoo ndio mali ghafi za kiwanda kile. Na kwa maneno ya wenye kiwanda na sisi tumefanya utafiti, upungufu ule unatokana na kwamba wafugaji hawapeleki sana ng'ombe zao pale kwenye mnada ili kiwanda kinunue. Mifugo mingi inapelekwa Kenya, na kuna sababu ya kufanya hivyo. Sababu ni kwamba Kenya wameshusha ushuru na tozo mbalimbali wanazotoa kwa mifugo inayoingizwa kule. Lakini kwetu halmashauri zimeng'ang'ana na mifugo na tozo na ushuru mbalimbali. Naomba sana mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, halmashauri, litizameni hili. Bilioni 17 zimelala pale. Kile kiwanda kina uwezo wa kuzalisha sana, lakini kinazalisha asilimia 30 tu ya uwezo wake. Kwa hiyo malighafi ni muhimu kwenye kiwanda kile. Lakini la pili, changamoto ya pili ni ukosefu wa maji mazuri kwenye kiwanda kile, ambapo changamoto hii tayari tumeshajua utatuzi wake. Ikifika Disemba mwaka huu, maji yatakuwa yamesogea kwenye kiwanda na kiwanda kitafanya kazi bila shida. Nadhani changamoto zilizobaki ni zetu juu za kitaifa, tutakwenda kuziangalia na tuhakikishe kiwanda kinafanya kazi yake. Tunavuta wawekezaji wanakuja, wakifika, wakisha kujenga viwanda, tusiwaache wenyewe, tufuatilie na tujue kero zinazowakabili na tuweze kutatua kero zinazowakabili. Kwa hiyo mengine tutayafuatilia. Kiwanda, hongereni sana kwa kazi nzuri. Mungu awabariki, muendelee na kazi hiyo. Lakini la pili, nimekuja kuzindua mradi wa maji wenye thamani ya shilingi bilioni 15.7 ambao utawanufaisha wananchi wa mji wa Longido na vitongoji vyake. Sote tunaelewa kwamba Longido ilikuwa na shida kubwa sana ya maji kutokana na jiografia yake, na kutokana na kulitambua hilo na hadithi zote zilizotolewa hapa, serikali yenu iliamua kuwekeza kiasi hicho cha fedha kwa lengo la kuondoa adha ya maji hapa Longido. Niwapongeze sana wana Longido kwa kupata maji sasa. Ndugu zangu, mbali ya mambo yote yanayoletwa na maji, maji ni maendeleo, maji ni uhai, lakini maji ni sadaka. Na aliyeamua kutoa bilioni 15.7 kuileta sadaka ya maji huku leo hatunaye. Naomba wana Longido sote tusimame, wote tusimame, tumuombee Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Kwa dakika moja tumuombee. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Huyu ni ndugu yetu mpendwa wetu aliyekuwa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Ndiye aliyeamua bilioni 15.7 zije Longido baada ya kusogezewa shida na kuelezwa na akazielewa. Leo Longido mmepata maji.
Mungu amlipe kwa sadaka yake hii ambayo ameitoa kwa wananchi hawa. Lakini pamoja na hayo, niwapongeze sana Wizara ya Maji kwa kusimamia, lakini pongezi nyingi sana kwa AUSA na Injinia Rujomba, nawapongeza sana. Injinia huyu jana alinipeleka kwenye mradi mkubwa kule Arusha jiji. Ameusimamia vizuri na unakwenda vizuri. Na leo amenionyesha kazi yake huku Longido. Kwa hiyo nimtie moyo na nimpongeze sana, endelee kuchapa kazi hiyo, akijua kwamba kupeleka maji kwa wananchi ni kitu kikubwa sana. Kwa hiyo hongereni sana Wizara, AUSA na injinia. Ndugu zangu, tunatambua kwamba maji ni maendeleo. Baada ya kupata maji Longido, mtashangaa Longido inavyofunguka. Mtashangaa viwanda vitakavyokuja hapa Longido. Mtashangaa baada ya maghorofa haya tunayoyaona, maghorofa mengi zaidi yatachipuka hapa Longido. Biashara nyingi zaidi zitakuja. Kinachovuta ni maji, barabara. Kwa hiyo ndugu zangu, maji ni maendeleo. Lakini vile vile kama mlivyosema wenyewe, maji ni uhai. Tulikuwa tunashuhudia mifugo yetu kufa wakati nyakati zile za ukame kwa sababu tunakosa maji. Sasa hivi hakuna sababu ya mifugo yetu kufa kwa ajili ya kukosa maji, kwa sababu pamoja na mradi huu kuna manywesheo ya ng'ombe 4 yanaambatana na mradi huu. Kwa hiyo hata ng'ombe tumejua umuhimu wao, mifugo tumejua umuhimu wao, na tumeweka manywesheo 4 ya mifugo ndani ya mradi huu. Ndugu zangu, tunapozindua mradi huu wa maji, ningependa kuwaasa sana wananchi wote, wale ambao wako hapa kwenye kupokea maji, lakini hata wale kwenye chanzo kule yalikotoka maji, kutunza mradi huu, kutunza miundombinu ya mradi huu. Na hapa niungane na aliyenitangulia kusema kwamba hata yale maeneo ya hifadhi mabomba haya yanakopita, wale maaskari usu tulio watengeneza walinde wanyama, lakini walinde na miundombinu ya mabomba haya, kwa sababu tunajua kwamba kuna waharibifu watakaotamani kutoboa mabomba wapate maji kwa matumizi yao. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu wananchi, maaskari wetu kwenye hifadhi za wanyamapori na kote kwengine, mlinde miundombinu hii. Nimepata taarifa ya waharibifu wachache waliochonga gogo na kwenda kuweka kwenye bomba kule ili maji yasije huku. Kwa hiyo niseme mamlaka zinazohusika wachukue hatua zinazofaa, hatua stahiki kwa waharibifu hawa, na nyote mkae mlinde miundombinu ya maji, kwa sababu serikali tumeleta tu mradi huu. Mradi ni mali yenu, matunzo ya mradi huu ni nyinyi. Jinsi mtakavyolipa bili za maji ndivyo mainjinia wetu hawa watakavyoweza kufanya matunzo ya mradi huu. Lakini kwa sehemu kubwa watunzaji ni nyinyi wananchi, kwa sababu mabomba haya, miundombinu hii inapita kwa wingi sana kwenye vijiji vyenu. Huu mradi ni wenu, mkiutunza mtafaidika, mkiharibu hasara itakuwa kwenu. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, mutunze mradi huu. Ndugu zangu wana Longido, pamoja na furaha tulionayo leo kwa uzinduzi wa kiwanda, lakini na tunu yetu ya maji, ninatambua kwamba kuna changamoto kadhaa zinazowakabili wilaya ya Longido. Mheshimiwa mbunge amesema hapa, lakini la kushangaza, mna DC wa kudumu anaitwa Chongolo. Huyu ni DC wa kudumu Longido, amewatetea vya kutosha hapa. Sijui wana Longido mlimpa nini alipokuwa hapa. Anaonekana ni DC wa kudumu. Kwa baadhi ya changamoto zilizosemwa, kwa mfano migogoro ya ardhi, nataka niwaambie tunaibeba, tunakwenda kuifanyia kazi.
Maeneo ya mifugo ambayo sasa imekuwa ni pori la akiba, tunabeba tunakwenda kulifanyia kazi. Tutaangalia sheria zinavyosema, tutaangalia uhitaji wa maeneo hayo kwa wananchi, na halafu tutatoa uamuzi na tutawarudishia maamuzi gani tumeamua. Lakini pia kuna suala la nilikuwa hapa na changamoto ya maji kwa maeneo ya Namanga, lakini jawabu imeshatoka kwamba ikifika Januari, Disemba, Januari mwakani, Namanga watakuwa wanaoga maji jinsi wanavyotaka. Lakini pia kulikuwa kuna changamoto ya umeme kwamba baadhi ya vijiji bado havijapata umeme. Ndugu zangu, tumefanya kazi kubwa ya umeme na kazi inaendelea. Wakandarasi wako saiti saa hizi, kazi inaendelea. Vijiji vyote vile vya mkoa wa Arusha, vijiji kama 133 ambavyo bado havijafikiwa na huduma ya umeme, tunakwenda kuvimalizia. Ifikapo Disemba mwakani, Arusha yote, mkoa wote, vijiji vyote vitafikiwa umeme kwa 100%. Kazi itakayobaki ni ya TANESCO kuchukua umeme na kuusambaza kwenye majumba na taasisi mbalimbali, lakini kwa kazi ya REA itakuwa imekamilika. Asante vijana. Changamoto nyingine ndugu zangu, zimetajwa barabara nyingi sana hapa ambazo nyingi zinahitaji aidha kujengwa kwa kokoto kama dada yetu Umi alivyosema, au zinahitaji lami. Kwa ujumla, mkoa wa Arusha una changamoto kubwa sana ya barabara, na jana nilisema tutakaa na uongozi wa mkoa kuangalia tuweze kuchora mepu yote ya Arusha na tuanze kusema barabara zipi ni kipaumbele, zipi zijengwe kwa lami na zipi zijengwe kwa kupitika misimu yote, jua mvua, mwaka mzima. Lakini tunachokwenda kupambana nacho, hatutaki kuona barabara za vumbi ndani ya mkoa wa Arusha. Hicho ndicho tunakwenda kupambana nacho. Kwa hiyo kuna barabara zitakazopata lami, lakini kuna zile ambazo zitapata kokoto, zitajengwa kwa kokoto ili ziweze kupitika, na lami zitakuja jinsi maendeleo yanavyokuja. Kwa hiyo kwenye masuala ya barabara, barabara zote zilizotajwa tunakwenda kuzishughulikia. La uhakika ni kwamba ile barabara ya Elerai Kamwanga kilomita 44, upembuzi yakinifu tayari ulishamalizika, tunakwenda kutafuta fedha za kuijenga kwa kiwango cha lami. Changamoto nyingine ambayo nimeambiwa hapa ni suala la wanyama waharibifu, ambapo hili nadhani liko mikononi kwa serikali ya wilaya na mkoa. Naomba mkae muliangalie hili na muone jinsi mtakavyoweza kufanya ili wanyama waharibifu wasiende kuharibu mazao ya wananchi. Lakini ndugu zangu, pia nimeambiwa kuna wananchi 112 ambao wamejitokeza na kudai fidia kwenye eneo ambalo TANESCO walichukua na kupitisha mradi wa umeme kuelekea Kenya. Taarifa nilizonazo ni kwamba eneo hili lilishalipwa fidia mara mbili. Wale waliostahiki wote walishalipwa fidia. Kuna 112 wamejitokeza ambao sisi serikali kuu, Wizara ya Nishati pamoja na mkoa na wilaya tutalifanyia kazi na kuona ukweli wa madai haya ya watu 112 waliojitokeza. Kama kweli wanastahiki, serikali haitasita kulipa, na kama hawastahiki, tutarudisha jawabu kwamba jamani, mtusamehe kwa hili, hamstahiki. Ndugu zangu, kuna changamoto zilizosemwa na Mheshimiwa mbunge hapa, na la kwanza ni makao makuu ya polisi ndani ya wilaya. Tunalichukua, tutashirikiana na serikali ya mkoa na tuone tutakavyo Kuweza kulifanyia kazi. Lakini kuna changamoto za kule Ngorongoro ambayo wamemwomba azisemee chuo cha walimu. Nina mawaziri hapa watakuwa wamelichukua na tutakwenda kulifanyia kazi, ila najua katika fedha zilizotoka zile za mgao wa trilioni 1.3 kuna fedha za matengenezo na ujenzi wa vyuo vya walimu. Sasa tutakwenda kuangalia kama chuo hiki kimo, kama hakimo tutakiangalia mpango mwingine tuweze kuona kinataka nini na tukihudumie. Lakini masuala ya migogoro ya hifadhi kule Ngorongoro na lenyewe tutakwenda kulifanyia kazi. Ndugu zangu, kulikuwa pia kuna swala la ajira kwa vijana. Hili serikali kuu tunalijua, na kama nilivyosema jana pale Arusha kwamba mimi mama na wasaidizi wangu mawaziri hatulali, tunafikiria tufanye nini ili vijana wetu waweze kujiajiri. Njia moja ambayo tumekuja nayo ni hii ambayo Waziri Kitila Mkumbo ameisema, ni mitaa ya viwanda kuipeleka mikoa yote ili vijana wetu wapate ajira, pamoja na mambo mengine mengine ambayo tunaifikiria.